Mheshimiwa Mazrui ametoa pongezi hizo wakati akizungumza na watendaji wa Wizara ya Afya, wakuu wa vituo vya afya pamoja na masheha wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo pamoja na mambo mengine ametumia fursa hiyo kuwaagiza kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili watambue umuhimu wa kuwa na kadi za matibabu ya afya.
Nyinyi viongozi, baada ya kupata mustakabali wote hapa, mtakwenda chini kwenda kufanya kazi ya kuelimisha wananchi wote. Kila Mzanzibari lazima awe na kitambulisho cha afya. Hichi ndio kitatusaidia sisi kuagiza dawa kiasi gani, kuangalia wafanyakazi wetu wanafanya kazi gani, je, wanatoa uganga sahihi au wanabahatisha tu.
Kwa upande wa viongozi wa serikali ya mkoa wa Kaskazini Pemba, wamesema utoaji wa kadi hizo utasaidia kutambua mahitaji ya hospitali, huku pia wakiahidi kushirikiana kufikisha elimu kwa wananchi.
Utakuwa ni mkakati mzuri wa serikali, kwanza kuweza kujipanga kitakwimu, lakini pia kuweza kujua mahitaji kwa wagonjwa ambao wanakuja katika hospitali zetu. Na hii itatusaidia kwenye mipango yetu kuweza kusaidia sasa kujua ni dawa gani ambazo zinahitajika zaidi katika maeneo yetu, lakini kujua pia vifaa gani ambavyo vinahitajika kuweza kutibiwa wananchi.
Kuna kila sababu ya kushirikiana kwa pamoja wadau mbalimbali ili kuendelea kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa hii matumizi ya hii kadi kwa mustakabali wa maendeleo ya afya zetu.
Kwa kushirikiana na watendaji wa afya kuweza kuwapa elimu jamii yetu ili kila mmoja aweze kuwa na uelewa juu ya matumizi ya kadi hizi.
Tushirikiane kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinakusanywa, kila mtu ana ile kadi, lakini mwisho ni kwamba kila mtu anakwenda kutibiwa anaitumia ile kadi. Itasaidia sana kwenye kuboresha huduma za afya na malalamiko mengi yatapungua.
Zoezi la utoaji wa kadi za matibabu ya afya kwa visiwa vya Zanzibar limefikia asilimia 86. Ni Masanja.